Petroli, changanya mafuta kidogo ya taa, alafu tafuta kamba mrefu, sawa? Ile kamba ndefu ichanganye kwenye mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, alafu ile kamba irushe mle ndani, ibaki huku nyingine kidogo, alafu washa moto. Ile kamba inatembea na moto mpaka sehemu, kama hata kama kuna sehemu gari imepakiwa pale, kama kamba imeishia ndio inalipukia hapo hapo. Na mwishoni kule unapoifunga, hakikisha umefunga matambara mengi. Unapo target kama askari, unajua kabisa hii nyumba ili kuilipua, unaangalia hii nyumba iko na vitu gani vya kushika moto haraka. Unajua hivi kwa sehemu fulani pale unapoifunga ile kamba unairusha ndani, ikishaenda mpaka pale unafika sasa unatulia. Ukishaiwasha ikienda, yani mimi nawaambia jamani, kama wale Wasongwe wameshachoma nyumba ya askari, hata hapa tunatakiwa tuchome nyumba.
Hiyo pale
Yani jamani, mimi nawaambia vijana waache ujinga. Kuna walisha wengine wanajikutaka kabisa eti hawezi, mimi siwezi kuandamana, andamana. Yani huyo mlisha mimi aniongereshi, niko naye bampa tu bampa hivi, naweza mkata kibanzi kingine, walai hata polisi tutaenda na yeye, alafu niambie huyo askari ni kwa nini asiandamane na wakati tunataka tutetee haki za wananchi. Natakiwa tutetee sisi wananchi. Watoto wetu wakija huku basi wajue kabisa baba alipambana ili apate katiba mpya ambayo yenye uhuru wa kuongea popote. Hili li mama limekuja na kinembe mrefu hapa, linakandamiza wa baba, linakandamiza wa mama wenyewe tu hivyo hivyo hata yani. Basi jamani yangu ni hayo, nina uchungu sana na Tanzania yangu, nina uchungu sana
ukisikia tayari, yani leo tarehe 20 na ngapi hivi? 24, tayari kuna nyumba ya mlinda usalama imeteketezwa, imetiwa moto, imechomwa, imesambaratishwa. Yani kwa hivyo kufikia asubuhi ya kuamkia kesho, nina uhakika lazima askari polisi wengi sana wanaojulikana mitaani na wale ambao tuko na information kuwahusu, tayari nyumba mingi sana za walinda usalama au watukutu zitakuwa zimetiwa moto, zitakuwa zimeteketezwa, yani tayari kizaazaa kimeanza. Kwa hivyo hata tunapopiga hesabu za tarehe 29 tayari mambo, tayari harakati zimeanza, unaelewa vile. Na kama uko hapa na una uwezo fulani wa kuteketeza nyumba yao ya vyombo vya usalama, ya polisi ama chochote unaweza fanya, anza sasa, anza kichezo sasa hivi, anza kichezo sasa hivi. Na tusilenge tu Dar es Salaam na mikoa mingine ya karibu karibu. Hata kama uko kijijini, uko wapi, kazi inaanzia kule kule kijijini, unaelewa? Kazi inaanzia kule vijijini. Na ndio nimewambia zile kilipu za wananchi wa Kenya, endeni mkatazame, ende utazame, soma kutoka kwao, mchezo ni ule ule. Asanteni.
Kuna mtu alipanda hapa kuelezea kuhusu misumari. Sasa mi nilikuwa naona njia rahisi ya kutengeneza hiyo misumari ni kuchukua ile misumari ile ya slim body ile meupe ile mifupi mifupi ile. Nadhani wengi mnajua flat bar. Flat bar zile za kuchomelea mageti zile nyembamba vile vyembamba kabisa. Unaenda kwa fundi pale anakuchomelea misumari inajipanga kwenye ile flat bar. Ikishajipanga kule mwishoni kwenye flat bar utaweka alama ya T na upande huo alama ya T. Kwa hiyo itakuwa rahisi, inajipanga, ukiona gari linakuja unaitupa topo barabarani ili nasimama ile misumari. Ikishasimama wakija akipita inatoboa zile tairi kuliko kuweka ambao ni rahisi kuiona akiwa na gari. Lakini ile flat bar ni nyembamba alafu umeichomelea misumari juu imesimama hivi, itakuwa ni rahisi.
kwa moja. Maana sasa hapa silali sasa hivi ukoo wa Heche wanasema sisi tunachotaka ni Heche akuwe hai tumpate.
Jamani, nina taarifa, nina taarifa,
Lakini yes,
nina taarifa, nina taarifa, nasikika?
unasikika, toa taarifa, unasikika.
Endelea mama.
Kuna nyumba ya askari polisi imechomwa, wananchi wamechoma mkoa wa Songwe. Wamesema ni watu wasiojulikana wamechoma moto.
Basi Watanzania nimeonulia mkono.
Wilaya ya Songwe.
Tunashukuru wametusaidia.
Nilisema nikasema hii ya Tanzania itakuwa moto kuliko ya Kenya.
Sasa hapo asilimia hapo sasa ndio kichwa tunataka tubadilishe kichwa. Hatutaki kucheka na raia. Hiyo sasa ndio tunayoitaka sasa hivi. Hakuna kuangalia eti mimi nasema hata nikijua nyumba ya askari iko pale ni usiku tu narusha.
Well done Tanzania. Sasa nimeshiba.
Mimi niko na mbinu mingi sana za kulipua nyumba hapo. Yaani kuna mbinu mingi zingine huwezi sema hapa watu hawatazifuata. Kuna mbinu nyingi sana, petroli ukiishika tu vizuri na uwezo wa kukuchoma, yaani uko ndani kwako lakini moto unawaka ndani kwako na hujui umetokea wapi. Kuna mbinu mingi sana tena hizi nyumba za maaskari hizi tunawaonea huruma wanaoje. Unajua kuna askari wanatumika kama mzigo. Ni ile wanakwambia, unajua kuna jamaa yangu hata ni askari namwambia ndugu yangu, tafuta maisha mengine. Hii maisha ya kuajiriwa kwa mwisho wa mwezi na ukifanya biashara hapo kila siku unaingiza 10,000 10,000, ukipiga hesabu kwa mwezi umeingiza labda.
Alafu pia taarifa zingine nimepata, kuna wale wananchi wa Tanzania lakini wanaishi upande mwingine wa Kenya pale mpakani, naambiwa pia wao wataandaa maandamano yao. So sijui kama yanaanza lini, lakini na marafiki kule wananijulisha kwamba Watanzania wanakaa nchini Kenya mpakani upande mwingine watakuwa pia na maandamano yao. Na ikumbukwe pia kuna wale bado baadhi wanapitia manyanyaso kwa polisi, mikononi mwa polisi wa Tanzania. Kwa hivyo pia wana machungu yao, wafanyabiashara, wale wanaoenda tu kutalii, wale wanafanya shughuli zao za kila siku, wanaingia Tanzania kujitafutia kitega uchumi. Pia wanawao pia wanaandaa maandamano yao. Kwa hiyo ni kila mahali, sio Dar es Salaam tu, Dodoma na pale Arusha, no, ni kila mahali mpaka vijijini. Okay, kuna mtu ana uwezo wa kufika Dar es Salaam, yuko pengine yuko mkoa mbali zaidi, lakini lazima ataandamana. Kwa hiyo hata pale vijijini maandamano yapo, na strength kubwa ya polisi italetwa miji mikuu, Dodoma, Dar es Salaam pale Arusha, lakini hiyo isiwezie uoga. Jambo lingine, idadi. Mbona kama Nepal, Kenya, idadi ilikuwa mingi, idadi ilikuwa ya hali ya juu, ikawazidi polisi. Yaani ile idadi huwezani nayo. Umati umekuja kila kona. Kuna jamaa alizungumza akasema yeye mwenyewe akona kundi la wanaume washikaji kama 50 hivi. Huyo mtu mmoja na hao 50, kila mmoja pia ana wengine 50. Unaelewa? Yaani wewe hapa hivi una uwezo wa kumobilize watu 50. Hawa watu 50, okay. Kwa watu 50 kila mmoja mobilize watu 10 10 10 10 10 10. Watu ngapi hao? Zaidi ya 500. Zaidi ya 500. Then hapa tuko watu karibu 200 na wanaosikiza wanafuatilia live hii ni watu zaidi ya 2000. Kila mmoja na watu 50. Hawa watu 50 kila mmoja na watu ngapi? Watu 10 ama 100. Zaidi ya watu milioni 1, zaidi ya watu 500,000 mitaani. Polisi watakuwa pengine 20,000, 15,000, polisi wachache. Watafanya nini? Kuinua mikono tu na kusema tumeshindwa, turudi majumbani. Tayari saizi kimewaka. Askari polisi jumba lake limeteketezwa.
3,000.
Endelea, endelea, alafu hicho kikombe tafadhali uondoe, kita affect live.